والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى أصحابه وإخوانه. Ndugu zangu, tuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ni kuchukua amri yake, kufuata amri yake na kuacha yale ambaye ametukataza. Ukifanya hivyo umefuzu katika dunia na akhera. Katika kukataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kukula mali ya haramu, kukula mali ya watu kwa njia ya haramu. Hiyo ni kukataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi walioamini, mlioamini, msikule mali yenu baina yenu kwa haramu, kwa njia ya haramu. Usikule mali ya mwingine kwa njia ambayo sio halali. Ukikula mali ya mtu bila kwa njia ya haramu, basi wewe umekataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala na hujamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kukula mali ya mtu ni kitu ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha katika Qur'an. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia haikubali kukula mali ya Muislamu kwa njia ya haramu, kwa njia ambayo mpaka nafsi yake iwe radhi. Usikule mali ya mtu ama usichukue mali ya mtu isipokuwa yeye awe radhi naye. Kwa hivyo kuchukua mali ya mtu bila idhini yake ama bila yeye kukubali ni kukula mali ya haramu, ni kitu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameharimisha, na kuna iqab katika dunia na katika akhera. Siku ya Hijjatul Wadaa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba mrefu. Katika hiyo khutba yake amesema, mali yenu na nafsi yenu na ardhi yenu ambayo ni sharafu yenu ni haramu kwenu baina yenu. Kama vile hukubaliwi kuua mtu, ni haramu kuua nafsi yake, pia ni haramu kukula mali yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia kuna wakati itakuja akhiru zaman, watu wanachukua mali hawaulizi ni kutoka halali ama ni haramu, hawaulizi, wanataka kuchukua tu mali kwa kile njia, haulizi mali ni haramu ama ni halali. Wewe angalia ile kitu unachukua ni halali ama ni haramu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema ile nyama ambayo inatoka kwa mwili kutoka mali ya haramu, fannaru aula bihi, ni bora kuingia moto. Ile mwili yako ambayo unakula naye mali ya haramu, basi hiyo mwili yako inafaa kuwa katika moto, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani ni sababu kubwa ya kuingia moto. Kuwa na aina mingi sana kukula mali ya watu kwa haramu. Aina ya kwanza ni kuiba, kuiba mali ya mtu bila yeye kujua, asariqa, kuiba. Kuiba, Allah subhanahu wa ta'ala katika wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, yule anaiba na yule mwanamke anaiba, mkate mkono yake. Ile mkono haina kima yote sasa, mkono ambaye kama ingekatwa kwa dhulma ingekuwa ngamia 50, kima yake ngamia 50, inaiba mayai ama yai moja ama kitu ambaye haina maana na inakatwa kwa sababu haina kima yoyote. Ikiiba ile mkono inakosa kima yake kwa sababu amekataa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema laana Mwenyezi Mungu imeshuka kwa yule ambaye anaiba mali ya watu.
Aina nyingine ya kuchukua mali ya watu ni kuchukua kwa nguvu, alghasb. Unachukua mali kwa nguvu. Ile ya kwanza ni kuiba bila yeye kujua. Hii sasa wewe unavamia mtu unachukua mali yake kwa nguvu. Hiyo pia ni haramu, ni zaidi kushinda hata ile nyingine. Haswa kuchukua ardhi ya mtu. Wakati huu mtu anavamia ardhi ya mtu kwa sababu ya pengine ako na cheo katika serikali ama ako na uwezo, anachukua ardhi ya mwenzake ambaye ni dhaifu, anachukua. Hiyo ni dhambi kubwa sana, ni kuchukua mali ya mtu bila idhini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema yule ambaye anachukua ardhi ya mtu siku ya Kiyama anaingia katika ardhi mpaka ardhi ya saba, anashuka chini mpaka ardhi ya saba, waliyadhu billah. Katika hadithi nyingine, la'ana Allahu man ghayyara manara al-ard, laana Mwenyezi Mungu ishukie yule ambaye anachukua ardhi ya mtu bila idhini, hata kama ni kidogo. Aina nyingine ya kuchukua mali ya mtu bila idhini ni rashwa, ni kula mali kwa njia ya rashwa ambaye ni onga, kuonga mtu. Wewe ni kazi yako, serikali amekuweka mahali fulani, ama hii ni kazi yako kufanya, huwezi kufanya bila wewe kupewa mali ama kuchukua mali ya mtu ndio unamhudumia. Hiyo ni inaitwa rashwa. Wewe umeingia katika dhambi kubwa sana, na yule ambaye anakupatia pia ameingia katika dhambi. Ni laana ya Mwenyezi Mungu. Katika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laana Allah, laana ya Mwenyezi Mungu amshukie yule ambaye anatoa rashwa na yule anachukua. Lakini kama wewe haki yako umekatazwa na yule dhalim hawezi kufanyia ile haki yako bila kutoa mali, basi ulama wasema hapa wewe una dhambi sasa, kwa sababu unataka kufikia haki yako, lakini yule anachukua ndio ako na laana. Lakini kama wewe mwenyewe unataka haki ya mtu, ama unataka kuchukua kitu ya mtu, ama unataka kuchukua kitu ambaye si yako na unatoa rashwa, hata wewe sasa laana inakushukia. Aina nyingine, aina ya rashwa, wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi wakipatiwa zawadi, hata hiyo zawadi inaingia kwa rashwa. Dini imekataa kuchukua. Kama unafanya kazi mahali fulani, hiyo ni wajibu yako, kwa sababu unachukua mshahara, unalipwa. Wewe ndio wajibu yako kutekeleza ile, usichukue kitu yoyote. Hata zawadi ambayo unaletewa kwa sababu hiyo kazi yako ni haramu. Katika aina nyingine ya kula mali ya watu ni katika biashara. Unafanya khiana katika biashara, unaapa unasema wallahi nimenunua na hivi, hii imekosti hivi, na wewe unasema uongo, unataka kumdanganya mtu umuuzie kwa bei kiasi ambayo unataka. Hiyo ni kula mali ya mtu kwa haramu. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, watu watatu Mwenyezi Mungu hawaongei na hawa siku yaum al-qiyama, hawezi kuongea na hawa. Mmoja wao ni wale ambaye wanaapa kwa kuuza vitu, wallahi ni hivi, wallahi ni hivi, na wewe unasema uongo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hawezi ongea na wewe na hawezi kupata rahma ya Allah. Katika aina nyingine ni kuficha aibu ya ile bidhaa. Unauza bidhaa lakini kuna aibu fulani, lakini husemi, unaficha, unasema haina aibu yoyote, na unauzia mtu. Hiyo ni khiana, ni kula mali ya mtu kwa njia haramu. Lazima ubainishe, useme kitu fulani, hii kitu ni hivi na iko na aibu fulani, basi price yake ama kima yake nitakushukisha kidogo kiasi fulani kwa sababu ya aibu. Na mtu Muislamu akinunua bidhaa na akakuta na aibu, anafaa kurudisha kwa mwenyewe. Kuna khiyarul aib, hakuna hiari ya kurudisha. Na wewe kama umeuza na hujasema, akirudisha unafaa kuchukua hiyo mali kwa sababu hujamwambia tangu mwanzo iko na aibu. Katika aina nyingine ya kula mali ya watu ni katika mizani, kupunguza mizani ama kaili, ile Kupima unaharibu mapimo. Upimu vizuri wakati unanunua, unapima vizuri, unajaza vizuri. Wakati unauzia watu unatafif, unafanya kidogo, ujazi ile mizani vizuri, ama ujazi ile kaili vizuri. Hiyo yote ni kula mali ya watu kwa njia haramu. Mtume anasema Muislamu ni ndugu ya Muislamu, ndugu ya mwenzake, hafai yeye kuuza kitu mpaka muonyeshe aibu ambaye iko nayo. Katika aina nyingine ya kula mali ya watu haramu ni kula mali ya yatima. Maskini ambaye babake amekufa, wewe umechukua mali yake unakula. Dhambi kubwa sana, ni kama unakula nar, moto wa nar, ama ni sababu ya wewe kuingia nar. Aina nyingine ya kula mali ya watu kwa haramu ni wafanyakazi. Mtu anafanyia kazi waajiri na walipi, wanamaliza kazi yao na wewe ulipi vile mlisikilizana. Hiyo ni kula mali ya watu kwa haramu. Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi anasema watu watatu mimi ndo nitakuwa khasmuhum yawm al-qiyama, mimi ndo nitateta na hawa. Mmoja wao ni mtu ambaye ameajiri mtu, yule mwajiri akamaliza kazi na wewe hujamlipa haki yake. Siku hiyo, siku ya Kiyama, wewe Mwenyezi Mungu ndo khasmu, Mwenyezi Mungu ndo mnapigana Mwenyezi Mungu siku hiyo. Aina nyingine ya kula mali ya mtu kwa haramu ni kuchukua deni na kutolipa deni. Watu wanachukua deni, wengine hawataki kulipa, ama unazungusha watu kesho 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 kutwa kesho ijao. Ni haramu, ni kula mali ya watu kwa njia ya haramu. Uchukua deni, rudisha wakati, faktubu, muandike wakati fulani ndio utalipa. Siku ile ukifika wewe kuja lipa pesa ile ambayo umechukua. Hivyo ndio dini ya Kiislamu inasema. Kama unaweza unakuja kumwambia tafadhali uniongojee muda kadhaa, lakini kumzungusha na wewe uko na mali, matlul ghani dhulm. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye ako na uwezo na ako na mali ya kulipa na anazungusha watu, hiyo ni dhulma, ameingia katika dhulma. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye anachukua deni na ako na nia ya kulipa, Mwenyezi Mungu atamsaidia, atamsaidishi ya kulipa. Na yule anachukua deni na ako nia mbaya ya kutolipa, basi Mwenyezi Mungu hatamsaidia kulipa, hataweza kulipa hiyo. Na siku ya Kiyama hataingia janna, wala hata katika salatul janaza inaulizwa huyu yuko na deni ama hayuko. Dhambi yako usamehe mpaka ulipe hiyo deni. Muangalia, mkichukua deni rudisha, naandika kabisa. Aina nyingine ya kula mali ya watu kwa haramu ni kuuliza watu. Unadai ya kwamba wewe ni maskini ambao unataka zaka, ni maskini, uko na haja fulani na fulani, na wewe una haja. Mwenyezi Mungu anakujua una haja, si maskini. Unaanza kuuliza watu, unachukua mali ya watu. Hiyo ni njia nyingine ya kula mali ya watu kwa haramu. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye anazunguka anauliza watu, nisaidie, ninakuwa na haja, na yeye hana haja, baada siku ya Kiyama atakuja uso yake haina nyama kabisa, hana nyama kwa uso yake. Waliyadhu billah. Mtume katika hadithi nyingine anasema mwenye anauliza watu, anaomba watu takathuran, anataka mali mingi, si ati yeye ana haja, anataka mali mingi. Anauliza huyu, anaenda huko msikiti mwingine, anaenda hapo, kazi yake ni kusanya mali kwa watu. Mtume anasema ni anachukua moto ya Jahannam kwa tumbo yake, achukue mingi ama achukue kidogo. Akichukua mingi basi ni moto mingi anachukua, kama ni kidogo anachukua moto ndogo. Waliyadhu billah. Kwa hivyo ndugu zangu, tukae insha Allah taala mbali na mali ya mtu Kwa sababu siku ya Kiyama hakuna kulipa, hakuna mali ambayo utalipa na hiyo mali ya watu ama haki ya watu. Ikuja siku ya Kiyama hakuna mali utalipa, hakuna dinar wala dirham, hakuna shilingi utalipa. Ni hasanat, ni amali yako ndio utalipa. Ile sala ulikuwa unasali na somo ulikuwa unasoma, ile dhikri ya Qur'an ulikuwa unasoma, hiyo ndo sasa ile malipo, ile ndo mali utalipa mtu. Chukua haki ya mtu ni sadaka, sala yako ndio unapeana, zaka yako ndio unapeana, mpaka kama imeisha ile hasanati yake na bado uko na madhalim, bado watu wanakudai, basi Mwenyezi Mungu anachukua ile dhambi yao anakuwekea na unaingia nao, waliyadhu billah. Kwa hivyo kuna njia mingi ya kwamba mimi wewe unaweza kukaa mbali na mali ya watu. Moja hiyo ni zoesha nafsi yako kuogopa Allah. Kumbuka Allah kila wakati, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakuona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuja kusimama mbele yake siku moja. Hiyo kuogopa Mwenyezi Mungu na kukumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati inakufanya wewe ukae mbali na mali ya watu. Ya pili, tafuta halal. Halali iko mingi, unatafuta haramu kwa nini? Mali ya Allah ziko mingi, kwa njia mingi ya kutafuta halali, unatafuta haramu kwa njia haramu kwa nini? Haramu ambayo haitakusaidia katika dunia wala katika akhira. Hata ile sadaka unatoa kwa ile mali haitakubaliwa. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Mwenyezi Mungu hawezi kubali ile sadaka unatoa ambaye mali yako ulitoa kwa haramu. Kama sadaka yako ikubaliwi na chakula yako ni haramu, uko faida gani sasa? Kwa hivyo insha Allah taala tuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tukumbuke siku ile ambayo tusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na atauliza ulitoa mali wapi na ulitoa kwa wapi. Hiyo swali mbili lazima utayarishe jawabu yake. Hii mali umetoa wapi? Umechukua kutoka wapi? Na ulitoa kwa njia gani? Mwenye anakula mali ya haramu tumesema hata dua yake ikubaliwe, akiomba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kubaliwa. Vile yule madhulum ambaye ulimdhulumu ulikula mali yake, akiomba anakubaliwa dua yake. Anaomba juu yake, anakulaani na Mwenyezi Mungu anakubali hiyo. Yako ukiomba hawezi kubaliwa. Ni hatari sana kula mali ya watu ni kwa njia haramu, ni hatari sana. Hadha sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati wa salamu alayhi.